Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Ijumaa ya leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania linakusudia kuanzisha mkataba wa kiutendaji, yaani performance contract, kwa wakuu wa jeshi hilo mikoani kama moja ya mbinu za kuongeza ari ya kukomesha uhalifu kwa 10% mwaka huu nchini kote. Kusudio hilo limeelezwa leo na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema katika hafla ya kukabidhi pikipiki 157 zilizotolewa na ofisi ya Rais zitumike katika kuzuia uhalifu kwenye kata na tarafa mbalimbali Tanzania bara na visiwani, huku ikifikiria mbinu ya kuwawezesha polisi katika kupata mawasiliano ya haraka.
Tayari tumeshaanza mkataba wa makubaliano kwa makamanda, performance contract, ili tukija tukipima kazi yetu mwakani, kila mkoa uweze kuwa umepunguza ajali, umepunguza uhalifu katika maeneo yake kwa 10%. Kuna makosa ambayo niseme yanaonekana kama makosa yameongezeka.
Hata hivyo, jeshi la polisi limekiri kuwa swala la usalama barabarani bado ni changamoto kubwa kwa jeshi hilo na kwa mwaka jana halikufanya vizuri.
Kwa upande wa ajali za barabarani, vifo hatukufanya vizuri, ajali imekuwa ni changamoto, zimeongezeka kwa karibu 4.3%, na ni eneo tunajielekeza.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva wa magari ya kusafirisha abiria jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa kuna uwezekano wa wao kukosa leseni mpya kutokana na ugumu uliopo kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na mamlaka hizo katika upatikanaji wa leseni hiyo. Madereva hao wameeleza hayo leo ikiwa ni siku ya pili kupita tangu jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutangaza mwisho wa kubadili leseni za zamani za udereva na kupata mpya kabla ya tarehe 31 Machi mwaka huu.
Vikwazo ni kama hivyo vya kwenda NIT. NIT kule ni pesa na watu sasa hivi pesa hawana. Kwenda NIT ni kikwazo vile vile, na ndio imefanya watu wengi wasiende wasipate leseni mpya.
Walipobuni mbinu hii ya kuwa na leseni mpya, hawakufikiria mtu wa chini kwamba anaweza kuafford gharama za kupata hiyo leseni. Kwa mfano kwenda NIT wanakuambia ni shilingi 300,000. Kuna mtu ameendesha gari tangu mwaka 80, tangu mwaka 76 ana leseni klasi C. Huyo mtu hata kusoma hawezi. Leo unamwambia aende darasani kufanya nini?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makundi mbalimbali yameendelea na utaratibu wa kupeleka maoni kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, ambapo hii leo madhehebu ya dini ya Kiislamu na Kikristo yametoa mapendekezo yao. Katika mapendekezo hayo, viongozi hao wamesisitiza swala la kuwekwa kwa kipengele kitakachomzuia mtu yoyote kutoka dini yoyote kukashifu shughuli ama dini nyingine wakati shughuli za kidini zinapoendelea.
Kuwe na tofauti kati ya dola au serikali na dini. Vitu hivi ni vitu viwili ambavyo visiwekwe pamoja. Na baadaye kama kuna jambo fulani au fursa fulani zinafanywa kwa madhehebu ya dini, zifanywe kwa usawa kwa dini zote, kwa Waislamu, kwa Wakristo na kwa madhehebu yao yote. Na tumeomba kwamba viongozi wa dini pia izingatiwe kwamba kule kueneza propaganda zetu za imani kufanywe kwa ustaarabu. Hakuna haja ya kugombana. Mimi ninaeleza tu ninachokiamini bila kumdhuru mwingine, na yeye naye anaeleza anachokiamini bila kudhuru mwingine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Ijumaa ya leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.